Okay, yes, kama mlivyouliza ni kweli tumeona hiyo clip ya shule ambayo tumeitambua kwamba iko Chato, ambapo kuna wanafunzi 1500 na kwamba hakuna vyoo. Inasikitisha sana kwa kweli na tunasikitika sana kwa jambo hili. Tumetuma wadhibiti ubora, wametuhakikisha kwamba ni kweli na tumeagiza sasa hivi shule zote hapa nchini zipitiwe. Sasa nikumbushie, hizi shule ziko chini ya halmashauri. Wakurugenzi ndio wanapata bajeti, wanakaa na madiwani, wanagawa fedha. Najua kwa uhakika kwamba si kwamba halmashauri haina fedha, ni kwamba hawajaweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba kuna vyoo katika mashule. Na naelewa kwamba waziri anayehusika na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI amewahi kutoa maelekezo mahususi kwamba wakurugenzi wote wahakikishe kwamba huduma hizi kwa shule zinapewa kipaumbele. Sasa swala hili litatatuliwa naamini kabisa chini ya uongozi wa TAMISEMI. Lakini naamini vile vile hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale ambao kwa muda wote wamekaa pale, wako maafisa elimu wamekaa pale, wanaona mkurugenzi wameona swala hili ambalo kwa kweli linahatarisha uhai wa watoto wetu, kwa sababu ni swala la afya, kunaweza kutokea mlipuko wa magonjwa. Wamekaa pale, nadhani kuna maswali ya kujibu kwa hawa ambao wanahusika na jambo hili. Hasa natoa wito tena kwa halmashauri zote hapa nchini, kabla ya kupeleka fedha mahali popote, lazima kipaumbele kiwe ni afya ya vijana wetu katika mashule yetu. Tunakusanya vijana, tunachukua kwa wazazi, wanaenda shuleni, shule za serikali zinasimamiwa na halmashauri. Haingii akilini kwa nini fedha ziende kwa matumizi mengine yoyote kabla ya kuhakikisha kwamba swala la vyoo limekamilika. Na vyoo vinagharimu shilingi ngapi? Milioni 20, milioni 30, milioni 40. Na vyoo vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tunakusanya taarifa kwa shule zote hapa nchini kuangalia changamoto hii ni kubwa kiasi gani, na kuanzia sasa hivi tukija tukiona mahali kuna changamoto ambayo haijatolewa taarifa, ambaye angetakiwa kutoa taarifa kwa kweli atakuwa na maswali ya kujibu, na sisi tukishapata hiyo tutapeleka wasimamizi wa shule hizi ambao ni TAMISEMI, na najua na wenyewe watachukua hatua stahiki. Kwa hiyo nasema vile vile kwa kweli nasikitisha sana kwa jambo hili. Nadhani niishie hapo, na hatua stahiki naamini kwamba zitachukuliwa. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.